Je, inawezekana kutengeneza biashara au income ya kutosha kupitia YouTube pekee? Kuna content creator na YouTubers wengi sana ambao wanaishi kwa kutegemea YouTube peke yake na maisha yanaenda na wanaenjoy. Nataka leo tuzungumze kuhusiana na njia tano ambazo unaweza kutengeneza income au kipato kupitia YouTube. Naitwa Joel Kadaga, creative designer. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapo upload video uwe wa kwanza kupewa taarifa na kuja kujifunza. So YouTube inaweza kukupa maisha. YouTube inaweza kukufanya wewe ukaenjoy maisha na ukawa full time YouTube au content creator kwa ile income ambayo unapata kutokana na investment ambayo umefanya. By the way, sio kazi rahisi kama zilivyo kazi nyingine, inahitaji hard working. Kuna hatua kadhaa ambazo utapita mpaka kuhakikisha unafikia hizo hatua zote ambazo zinaweza kukusaidia wewe kutengeneza pesa kupitia YouTube. So nataka tuzungumze kuhusiana na njia tano ambazo unaweza kuzitumia kutengeneza pesa kupitia YouTube. Njia ya kwanza kabisa ambayo unaweza kutengeneza pesa kupitia YouTube ni YouTube Partnership Program. YouTube Partnership Program ni mfumo wa malipo ambao YouTube wanalipa, ambao wakati mwingine unaitwa YouTube Monetization, kwa wewe kuruhusu video zako kupitisha matangazo ya wafanyabiashara au kampuni mbalimbali kwenye video zako. So YouTube ametengeneza utaratibu maalum ambao unakuwezesha wewe kupata pesa au kulipwa pesa kila mwezi kwenye kile ambacho kwenye zile video ambazo zimepitisha matangazo au wakati mwingine kupitia zile views ambazo unapata. Hii ni njia ambayo ni basic na ni njia ambayo watu wengi zaidi wanaifahamu. Na kwa sasa tangu mwaka 2023 umeanza, YouTube wameweza kuanzisha mfumo wa malipo wenye njia mbili. Kuna monetization katika video za kawaida, hizi video ndefu ambazo unazitengeneza, lakini wameleta mfumo wa malipo kwenye video fupi ambazo zinaitwa YouTube Shorts. Pia kuna mfumo wa malipo tofauti. Kwa hiyo kama sasa unatengeneza video fupi lakini pia una upload video ndefu, unaweza ukapata malipo tofauti katika hizo category mbili. Na by the way, wako kwenye kutesti njia nyingine ya malipo ambayo ni YouTube Podcast, ambayo na yenyewe itakuja na malipo yake ya kipekee zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona lakini currently njia za malipo ambazo unaweza ukazipata au kutengeneza pesa ni kwa kutumia video za kawaida pamoja na YouTube Shorts. So kama uko interested, unaweza ukatengeneza pesa nyingi tu kupitia mfumo huu wa malipo, lakini baada ya kutimiza vigezo ambavyo YouTube wao wanataka. Kuna YouTube ambao wanatengeneza zaidi ya $4,000, $10,000 kwa mwezi kupitia YouTube peke yake. Kwa hiyo wewe pia unaweza ukaamua kuanza kutengeneza content, au kama unatengeneza content unaweza ukaangalia namna nzuri ya kuboresha, na kama huja apply uka apply baada ya kufikia vigezo ili uweze kuanza kupata malipo ya YouTube Partnership Program. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia kuweza kuearn kipato kupitia YouTube. Njia ya pili ambayo unaweza ukatumia kuearn kipato ni kupitia brand sponsorship. Of course, watu wanahitaji kuwafikia watu wao, wanahitaji kutangaza biashara zao. Kulingana na aina ya content ambazo unafanya, kulingana na aina ya video ambazo unafanya, kuna audience fulani ambayo wanakuamini na wanakufuatilia. Kwa hiyo brand inaweza ikakuapproach au unaweza ukaiapproach brand fulani, bwana, nyinyi mnafanya masuala ya tech na mimi na vijana wengi ambao wananifuatilia. Mnaonaje tukafanya mkasponsor baadhi ya video zangu kwa gharama ya 1 2 3? Wale watu wanakuja. Lakini kwa nchi ambazo zimeendelea zaidi, brand ndo zina approach wale watu ambao wana influence kubwa kwenye YouTube. Kwa hiyo wanawatafuta na kuambia mnaweza kusponsor hii video, wanalipwa hela nzuri, wanafanya sponsorship na wewe unaendelea kutengeneza income stream nyingine kwa wale watu kuweza kusponsor video yako na wewe kutengeneza content, aidha kuwa mention, kuweka linki hivyo. Zile video mara nyingi unakuta zimeandikwa include paid promotion, zinakuwa zina alama hiyo. Na wewe pia unaweza ukasema kwamba video ya siku ya leo imekuwa sponsored na watu fulani au kampuni fulani. Kwa hiyo ni njia nyingine ya pili ambayo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuearn kipato. Njia nyingine ya tatu ambayo unaweza ukatumia kuearn kipato kama YouTuber ni kutangaza biashara zako au service zako. Yes, unaweza ukawa na service zako ambazo unafanya, una biashara zako ambazo unazifanya. Unaweza ukatumia opportunity hiyo ya kuzitangaza kwenye mtandao kama zinahitajika kufanya hivyo, ili watu waweze kuzifahamu na kugenerate more income kwa wewe kutumia channel yako ya YouTube. So kama una course unatengeneza, kama mimi binafsi nina course nyingi sana ambazo nazitengeneza kupitia platform mbalimbali. So na website yangu ambayo inaitwa joelmediaeducation.com, natumia hiyo kama sehemu ya watu kufahamu ninachokifanya, kwa sababu ili uweze kuuza kitu natakiwa watu wafahamu kwamba una kitu fulani unachouza ambacho kwao kinaweza kuwa potential au kikasolve tatizo fulani. Kwa hiyo watafahamuje? Sasa mimi nawaambia, natumia na fursa hiyo kuambia bwana, kupitia channel yangu hii ya YouTube na kozi zangu pia ambazo unaweza kujifunza zaidi kuhusiana na masuala ya creative filmmaking pamoja na teknolojia. So hiyo ni njia kwa hata kama una biashara yako unaweza ukatumia hivyo kuweza kugenerate income ya ziada. Njia ya nne ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kugenerate income ni affiliate marketing. By the way, hii ni njia ambayo unatengeneza video ambazo chini ya kwenye description unaweka linki za bidhaa au huduma fulani ambazo mtu anaweza akapata. Kwa kama kuna bidhaa fulani unatumia, kwa mfano kamera, kwa mfano mimi hapa kwenye affiliate marketing unaweza ukasema hii kamera ninayotumia nimeinunua sehemu fulani. Kwa hiyo unaielezea kamera, unaweza ukareview au ukaieleza, alafu chini unaweka link. Unaweza kutembelea hiyo link na wewe uweze kupata. So zile kampuni ambazo wanauza hizo bidhaa huwa wanaweka affiliate link ambayo ukiiweka pale kuna commission fulani ambayo wewe utapata baada ya yule mtu kuweza kununua. Inafanya vizuri sana kwenye nchi za wenzetu ambazo zimeendelea. Bahati mbaya sana ni kwamba e-commerce sasa kwa nchi yetu East Africa kwa ujumla haifanyi vizuri. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona hivyo vitu ni ngumu sana kuweza kutekelezeka au kufanyika. Lakini content creator wa nje, Ulaya, Amerika na nchi zingine wana earn kipato kikubwa sana. Kuna content creator mimi nilikuwa nawaangalia na wafuatilia mara nyingi, mtu anatengeneza zaidi ya dola 100,000 kwenye affiliate marketing peke yake. Mtu anatengeneza dola 20,000 kwenye video moja tu alo upload kwenye YouTube kupitia affiliate marketing. So unaweza ukaona namna gani ina nguvu, lakini huku kwetu pia hope kadri muda unavyoenda e-commerce ikikua tutaweza kutengeneza hiyo fursa ya watu kuweza kupata kipato. Lakini mimi kila siku nawasihi wale watu ambao wanatengeneza maduka ya mtandaoni, zingatieni sana kuweka hiyo fursa ya watu kufanya affiliate marketing ili watu waweze kugenerate income, lakini nyinyi pia mpate faida ya kujulikana zaidi na muweze kuuza bidhaa pamoja na huduma zenu kirahisi zaidi kupitia wa content creator ambao wanatengeneza content za YouTube. So hicho ndicho ambacho naweza nikasema. Lakini njia ya tano ambao unaweza ukaitumia kwa ajili ya kugenerate income, unaweza ukauza membership. Yes, membership kwa maana una watu tayari wanakutrust, wanahitaji shout out, unawataja kwenye video zako au kuna shughuli fulani ambayo unawapa access. Kwa hiyo kupitia YouTube unaweza ukatengeneza membership ukawapeleka Patreon au hata YouTube wana membership ambayo by the way naona kwa Tanzania haipo, lakini kwa nchi ambazo za nje kuna hiyo option ya kuweza kutengeneza membership ambayo mtu anakuwa analipia kwa mwezi. So ili kuona baadhi ya content ambazo ni exclusive. So kupitia njia hiyo unaweza uka earn income, lakini pia unaweza ukauza merchandise, ukatengeneza vitu kama kofia, nguo, t-shirt, beji za kuvaa na vitu vingine kama hivyo, ukatengeneza income na ukaweza kuongeza kipato chako kupitia YouTube. So unaweza ukaona namna gani YouTube peke yake tu inaweza ikawa na source nyingi za income na zikakufanya wewe ukaishi kwa kutegemea tu YouTube. But hivi vitu vinakuja over time, ni kwamba ni vitu ambavyo vinategemeana. Kadri channel yako inavyokuwa, kadri unavyokuwa na following kubwa, unavyokuwa na trust kubwa, ndivyo ambavyo hivi vyote vinaendelea kuongezeka. Kwa hiyo monetization ya YouTube, income utakayopata itazidi kuongezeka kila siku au day to day kulingana na number of subscribers zinavyokuwa na number of views zinavyoongezeka. Likewise, brand sponsorship pia wanatoa sponsor au hela nzuri pale ambapo unakuwa na influence kubwa, una watu wengi ambao wanafuatilia channel yako kupitia statistics ambazo au analytics zile ambazo zinaonekana mwisho wa mwezi. Likewise, hata wewe kama unatangaza biashara yako, kama na watu wachache, it means ni ngumu kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo kadri unavyokuwa unakuwa na watu wengi, ndivyo ambavyo unaweza kuwafikia watu wengi. Affiliate marketing vile vile, watu wengi zaidi wanavyoona video au ile linki, ndivyo possibility ya kupurchase inavyokuwa kubwa na inavyoongezeka. Kitu kingine pia ni swala hilo la membership pia. Kadri unavyokuwa mkubwa, unaweza kupata nafasi ya kuwauzia watu membership kuliko ukilinganisha ukiwa mdogo. Kwa faida hii ni kwamba kadri unavyokuwa na siku zinavyoenda zaidi, unapata advantage za kuongeza kipato zaidi, kinadabu kinakuwa. Kwa hiyo hata effort inaendelea kupungua, unaweza kuajiri timu na ukawa na watu ambao wanakusaidia kazi na maisha yakaenda kupitia YouTube peke yake na ukaweza kuenjoy maisha.
Baadaye zaidi unaweza ukatengeneza channel nyingi zaidi ambazo hayo yote yanaweza yakafanyika. Kuna creator mmoja anaitwa Mr Beast, ana channel zaidi ya 4 ambazo zina subscribers wengi sana, zaidi ya 100,000, 50,000, milioni 50. Anafanya vizuri sana kwenye content ya YouTube. So mtu kama yeye unaweza ukaona anatengeneza mabilioni ya pesa kwa mwaka kupitia YouTube channel na income stream mbalimbali ambazo anatengeneza. Kwa hiyo unaweza ukaona pia ambavyo inaweza kuwa mfano mzuri, lakini sio huko nje tu, hata watu wenye influence kubwa kama Millard Ayo unaweza ukaona subscribers wengi, income stream pia zinakuwa nyingi zaidi kulingana na namba ya watu ambao wanamfuatilia na kuweza kuona maudhui yake. Kwa hiyo hiyo ni njia ambayo unaweza ukaona njia hizo tano unaweza na ziko nyingi by the way, unaweza ukaendelea kujifunza zaidi na kuangalia wengine wanafanyeje ili kutengeneza income. Kwa hiyo nitaomba nione maoni katika sehemu ya comment, wewe unatamani au kuona nini zaidi kuhusiana na content zetu, lakini pia kama una swali lolote uliza, ongeza chochote kutokana na topic ya siku ya leo ili tuweze kujumuika na kujifunza zaidi. Lakini kuwa content creator bila kuwa na skills zinazohusiana na kutengeneza content bado huwezi kufanikisha chochote. So ili kuona hilo pia na content zangu au na premium course zangu ambazo unaweza ukajifunza video editing kwa kutumia Premiere Pro, motion graphics kwa kutumia After Effects, Adobe Photoshop, Adobe Illustrator kwa ajili ya masuala ya graphics, misingi ya design, na kozi pia ya Canva design kwa wale watu ambao wanataka kutengeneza maudhui ya mtandaoni, wanataka kutengeneza content na kutangaza biashara zao with the low effort, hawataki kujifunza program zaidi ambazo zinahusiana na masuala ya creative. So nimekuwekea link katika description hapo, unaweza uka check out uweze kujifunza zaidi, lakini pia unaweza ukani email hapo chini kama kuna kozi yoyote unataka kujifunza na kuongeza ujuzi zaidi kuhusiana na masuala ya creative. Kwa nasubiri kuona ukitengeneza channel yako na uniambie hapo chini siku kwamba nimesha build channel na nimeanza kuupload, naendelea kujifunza zaidi. Lakini kuna video nyingi nimesha upload katika channel hii ambazo zinahusiana na masuala ya YouTube. Unaweza ukatembelea ili uweze kujifunza zaidi na kuona namna gani ambavyo unaweza ukatumia hiyo advantage au opportunity ya kutengeneza pesa kupitia YouTube. Naitwa Joel Kadaga, Creative Designer. See you next time.